Na imam. Sasa hakuna mtu aliyosema kwamba kuitikia amina hairuhusiwi jamani, lakini tunakuambia kuinua mkono hiyo ina mahali pake maalum, na hii naye nimeeleza kwa ufupi yani. Swali la sita, usimuite mtume sayyid, usimuite mtume sayyid. Kwanza tupate kujua ndugu Waislamu, mtume ndio bwana wetu sisi na mbora wetu na aliyekuwa juu yetu, na hatuwezi kumfikia katika kila jambo. Na yeye mwenyewe anasema katika hadithi ambayo ni sahih, anasema ana sayyid bani adam, ana sayyid walad adam yaum alqiyama wala fakhr, mimi ndo bwana wa binadamu wote siku ya Kiyama, mimi ndo sayyid wao yani, wala si fahari hilo. Maana yake si kwamba na takabur na kuwa na kibri mbele ya watu. Hii ndio ukweli isiofichika, mimi ndo mbora wao hawa binadamu wote hawa, hakuna anayekataa hiyo. Lakini tunakuambia wewe kuileta hii ndani ya ibada, ndio tunakuambia kwamba sio mahali pake. Hata mitume wengine wakiitwa sayyid, mfano wewe unazungumza Sayyidina Muhammad, sawa, katika mazungumzo yako Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Nuh, Sayyidina Musa, Sayyidina Yusuf, Sayyidina Isa, wote hao unawataja sayyid, sayyid, unawataja katika mazungumzo yako, hakuna ubaya kumtaja, lakini ndani ya ibada hauwezi kuongeza neno sayyid kwa sababu mtume hakuyaleta hayo. Ni mfano wewe leo unapewa nafasi ya kuadhini, unapofika katika adhana unasema ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah. Mbona uongeze sayyidina Muhammad hapo? Kwa sababu mtume hakumfundisha Bilal namna hiyo, wala hakuwafundisha maswahaba namna hiyo. Inabakia ashhadu anna Muhammadan. Unapokuwa katika salatu Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad.